Kwa mke wangu. Yaani kuna wakati niko chumbani sijamuita. Abe abe abe. Mimi namwambia nani anakuita, nani anakuita? Sasa nikajua umeniita. Hiyo imetokea mara nyingi sana. Mke sio hadi umuite mara tano. Mke unaita mara moja tu, kuna wakati usipomuita anaitika mwenyewe. Makofi mengi kwa Yahweh. Haleluya. Sio unaita mpaka nikoromeo linakuaruma na sauti inaisha. Huo uhitaji wa namna gani? Mke wangu anaitikaga hadi mimi nashangaa. Abe. Naam. Naam, Baba G. Baba G. Nasema nini? Sasa umeniita. Nasema sijakuita. Yeye mwenyewe kama namkumbusha bwana vunjika mambo kweli. Haleluya. Wanaume, YouTube huko. Muwafikishe wake zenu Kitonga. Mlima Kilimanjaro pale juu. Muwafikishe.
Amen.
Hata wewe unayenifuatilia kwa nyumbani, fikisha mke wako pale pale juu. Usipofikisha watakusaidia. Usipomfikisha mke wako Kitonga au pale kileleni pale Kilimanjaro, watakusaidia kufikisha. Wanaume ni wengi leo wanajidai wako busy, wameishiwa. Mnaomba hapa waume zenu wengi, mnawapa manyama sijui manyama broiler, sijui mawali, sijui sikiliza nikwambie, niweke mfano sio mzuri, niweke mfano sio mzuri lakini ni mzuri. Biblia inasema kwamba walikuwa uchi lakini hawakuona. Baada ya uchi unafikiria kitu gani kiliendelea? Baada ya uchi Adam na Hawa unafikiria kitu gani kiliendelea? Sio magitara na kufikishana mlima Kilimanjaro. Nasema sio ni magitaa alafu mwisho kufikishana mlima Kilimanjaro. Sikiliza nikupe nikuwekee mfano usio sawa sawa, lakini niweke. Wazee wa zamani walikuwa wanaoa wanawake zaidi hata watano, lakini wote walikuwa wanawafikisha kileleni na walikuwa wanawafikisha mlimani, walikuwa wanawafikisha pale juu pale Kitonga. Lakini wanawake wengi leo, wewe angalia mume leo ana mke mmoja lakini hawezi. Wewe unajiuliza pana tatizo gani? Yaani mke mmoja hawezi. Wazee wa zamani walikuwa wanawake watano hadi 10, lakini wote unasema asubuhi na deki, oh kamwene kamwene yube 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 yube. Kuna kawimbo fulani wa Bena kameimbwa hapo kaimba kamwene kamwene kamwene. Unasema mwanamke baba ana wanawake 10. Kila mke asubuhi ameamka anaimba kamwene kamwene. Huko anadeki vyombo, sijui anadeki vyombo, sijui anaosha nania, anaosha mafriji, kamwene. Ujue mambo yalikuwa bamba mjana. Lakini wewe leo mwanaume mmoja, una mke mmoja hata hivi hata asubuhi. Sio shida hiyo. Hili ni tatizo. Ni bomu la nyuklia. Bomu la nini? La nyuklia. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Vijana, msipige masturbation. Madhara hautayaona leo. Usipige punyeto. Madhara hautayaona leo. Utayaona baada ya kuingia kwenye ndoa. Mishipa yote imeshakatika. Ukishafika huko huwezi. Wanasema wenzetu kimoja chali. Hata kimoja chenyewe shida. Kimoja tafsiri yake ni ile moja kuku inayotembea pale mtaani. Ni ile kuku moja inayotembea wapi? Pale mtaani. Wewe unajiongeza unapoongea hivyo. Ona hata kwamba watu wanapita huko wanasema kweli kabisa. Wanapita huko nje wanasema kweli. Masomo haya ni muhimu. Haleluya. Nipe mic huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka niruhusu maswali. Nimehubiri sana ndoa. Nimehubiri sana Lakini Sijauliza
ndoa.
Maswali.
maswali. Usikute watu wana maswali huko. Na nataka leo hayo maswali tuyafanyaje?
Tuyajibu.
Tuyajibu. Mchungaji anasema hivi, tusijirushe kitandani ndii tufanyaje? Nitakueleza kama kuna swali la namna hiyo. Kata hapo tu mtumishi. Amen.